Sema msaidizi mwingine. Hayo ni maneno ya Yesu. Anasema msaidizi mwingine. Yesu yeye mwenyewe alikuja kutusaidia. Ulipofika muda wa kuondoka, akasema siwaachi kwa sababu mnahitaji msaidizi, na mimi nitawapa msaidizi mwingine, nitamwambia Baba awape msaidizi mwingine. Na ili uelewe umuhimu wa msaidizi, ujaribu kukumbuka kazi alizozifanya Yesu alipokuwa katika mwili. Unaposema Yesu, maana yake Mungu ndani ya nini? Ya mwili. Lakini kabla ya hapo aliitwa nani? Neno. Amen. Neno la Mungu. Ukisema Mungu una maana Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini ukisema Yesu, maana yake Mungu ameingia ndani ya nini? Ya mwili. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Sasa wakati natafakari habari za msaidizi mwingine, nikakumbuka ile Mwanzo 2:18. Hebu tuende ile Mwanzo 2:18 tuione, inayoongelea habari ya msaidizi. Natamani ili uelewe vizuri. Ameona huyu mtu hana mtu anayefanana naye, ambaye anaweza kaongea naye, anayeweza kajieleza, akaeleza furaha yake, huzuni yake, mipango yake, akaweza kushirikiana naye. Huyu Adam alipokuwepo pale peke yake, Biblia inasema Mungu akasema sio vema huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Huyu msaidizi kazi yake ni nini? Ni kumwondolea upweke, kwa sababu Biblia inasema aliletewa wanyama wa kila namna, akawaangalia, akawa anatafuta kufanana naye, hakumwona. Sasa Mungu akasema hapana. Amen. Na huyu msaidizi huyu ambaye analisaidia kanisa anafananishwa kwa namna fulani kama mwanamke alivyokuwa na msaada katika nyumba yake. Bwana asifiwe. Anasema mtu akiwa hajaoa anakuwa hana chumba, hana nyumba, ila akioa ndio amekuwa na nini? Na nyumba. Maana hata wageni wataanza kufika pale na kutembelea. Amen. Unajua kuna mambo makubwa mawili yanayoleta furaha, furaha kubwa kabisa kwa wanadamu. Jambo la kwanza, furaha kubwa kuliko furaha zote ni furaha inayotokana na kuokoka. Sema kuokoka. Hilo ulishike kabisa. Kama unajisikiaga huzuni huku umeokoka, yaani unajisikia vibaya vibaya hujaokoka, huku umeokoka, kwa sababu lengo la Yesu kuja ni pia ili tuwe na furaha. Amen. Tuwe na furaha. Ukiona huna furaha, mwambie Mungu nahitaji furaha. Unanielewa? Mwambie Mungu nahitaji nini? Hii furaha ndio imenena kwamba furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Ile furaha isiyochagua. Amen. Isiyoangalia wakati upi. Kuna furaha ambayo unaweza ukashangaa mtu analia, lakini pia ni kama anacheka. Inategemea ile furaha inahusika na ndani ya mtu. Lakini furaha nyingine inaletwa na ndoa. Inaletwa na ndoa. Wale wanandoa wanaelewa, si ndio? Furaha ya pili inaletwa na nini? Na ndoa. Kabisa. Mungu aliweka ndoa ili wanandoa wafurahiane, yani wajisikie furaha. Na kinachofanya wanandoa wafurahiane ni kwa sababu gani? Ule ushirika wao unaondoa upweke. Ule ushirika Nikisema hivyo kwa mtu ambaye hana ndoa hawezi kuelewa vizuri, ila ambaye ana ndoa ananielewa vizuri. 5 hadi wa 18 tunaangalia msaidizi mwingine. Nimeanza kutolea mfano wa Adam kupewa msaidizi kwa sababu Adam bila msaidizi safari yake ya kulitumikia kusudi la Mungu ingekuwa ngumu sana. Na mtu aliyeokoka kama hataona umuhimu wa kuwa na huyu msaidizi, kama ataona kuwa na msaidizi ni kitu cha ziada, yani sio kitu cha muhimu sana, ndio matokeo yake ni hayo, ataishi akishindwa kuyatenda mapenzi ya Mungu. 14, 15 hadi 18. Naomba yule msomaji wangu anisaidie.
Tasoma Yohana 14:14 hadi 15 18. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Amen. Ana dalili za upweke. Lazima awe ni mtu wa manung'uniko kwa sababu hajapata mtu wa kuwa karibu naye. Ni mtu mwenye huzuni, ni mtu anayeshindwa shindwa, yaani kushindwa ni fungu lake, lakini ni mtu anayeishi maisha ya uyatima. Chukia kabisa kuishi maisha bila ujazo wa Roho Mtakatifu. Chukia maisha ya kuishi bila ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini tunasema ujazo? Tunasema ujazo kwa sababu unajua kitu ambacho kinajazwa pia ujue kuna wakati kinapungua. Kinapungua kwa ajili ya changamoto tunazokutana nazo katika maisha. Tunaona hapa anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Msingi mkubwa wa huyu msaidizi ili aonekane ana nafasi kubwa ndani ya mtu aliyeokoka ni wakati ule upendo wa Mungu uliomiminwa kwa huyu mtu aliyeokoka umekubaliwa, umekumbatiwa. Wakati tunajifunza habari za neema, kumbuka wengine neema waliisukumia mbali, waliipoteza. Ni kweli ilifunuliwa kwao, lakini hawakuipokea ile neema, hawakuikumbatia. Watu ambao Yesu anasema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Manake mtu ambaye amefunuliwa ile neema akaiona ni kitu cha thamani, atazingatia maelekezo, atazingatia mafundisho, atazingatia, kwa sababu Biblia inasema mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na mtu aliye tayari kuketi afundishwe ni mtu ambaye pendo la Mungu linamuhimiza ndani yake. Kama upendo wa Mungu haumuhimizi ndani yake, ataona ni upuuzi. Maana msalaba kwa wanaopotea ni nini? Ni upuuzi. Lakini kwa wanaookolewa ni nguvu ya Mungu. Hata wewe unapotoka nyumbani na kuja kanisani na jua hili na huku, wakati mwingine mazingira ni magumu na changamoto za kila namna, kinachokuhimiza ni lile pendo lililomiminwa ndani ya moyo wako. Amen. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Msiponipenda hamwezi kuzishika amri zangu. Mtu ambaye hana msaidizi, atake asitake, lazima ni mpweke katika safari ya kwenda mbinguni. Anajisikia ameachwa, anajisikia ametupwa. Lakini sasa Yesu anasema hivi, mi sipendi niwaache yatima, ndio maana nawaletea msaidizi mwingine. Anasema nitamwomba Baba, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Mimi nilishuhudiwa nikawa naona sioni hata Nilikuwa nashuhudiwa, nashuhudia wamalize. Sana sana nilichofanya ninunua kaagano kakushindana nao. Sasa wewe utanunua agano ushindane nao, hata Biblia yenyewe huijui utashindana nao kwa vipi? Nikanunua tu kaagano nikawa nako kwamba na mimi niwe angalau na silaha ya kushindana na nani? Na waliookoka. Wakiniletea neno la kuokoka niwapige. Sasa mimi nilikuwa na neno moja tu kwamba Yesu aliposema hivi, aliyenileta kwako yuna dhambi iliyo kubwa zaidi. Ndio nikashika pale pale. Nikasema hivi, unajua kuna dhambi kubwa na dhambi ndogo. Kwa hiyo huyu Mungu kama anajua kuna dhambi kubwa na dhambi ndogo, ndio maana sisi tunaamini kuna toharani, mateso ya muda mfupi, baadaye natokelezea mbinguni. Eti na mimi ndio naona ni andiko la kushindana na waliookoka. Naposema tunakuwa kama sijui kitu gani, sijui kitu cha kuchekesha. Amen. Hapo ulipo kuna kitu. Mimi baadaye nilisikia sauti nasema, unangoja nini kuokoka? Mimi nilisikia sauti, unangoja nini kuokoka? Maana nimeshafanya dhihaka, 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 dhihaka. Unangoja nini kuokoka? Ile sauti nikasema, niwatafute walokole na mimi. Na waomba, nataka kuokoka. Wao wanajua bado naenda kufanyaje? Kuwatania. Wakasema sasa hivi tuonane kanisani. Tuingia kanisani. Yaani mwenzao nimekamatwa kweli kweli, wanasema hivi, omba we mwenyewe, mwambie Mungu. Sisi kama ni kukuombea tulishakuombea, tulishakuongoza sala ya toba. Leo hii mwambie Mungu wewe mwenyewe. Nikasema Mungu, mimi ni mwenye dhambi, unisaidie. Na Mungu akanisaidia. Amen. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kilikufanya uingie kwenye wokovu. Kile kitu kiangalie sana, kifuatilie sana. Ndio msingi wako huo. Ukifuatilie ili kila wakati unapokutana na changamoto uulize, hivi hivi mimi niliingiaje katika neema hii ili shetani asituweze? Wengine wamewezwa na shetani, wameambiwa hujaokoka, umejiokolesha tu. Unajisumbua, hujaokoka. Shetani huwa anahubiri, anapitia kwenye mawazo ya mtu, anasema huna lolote. Hebu tuone aliye tayari kujazwa na Roho Mtakatifu. Ni kweli mtu roho ya neema ya wokovu imefunuliwa kwako? Ni kweli mtu umempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Lakini dalili zipi zinaweza zikaonyesha una shauku, uko tayari kujazwa Roho Mtakatifu ili awe msaidizi hasa katika maisha yako? Kitu cha kwanza ni toba ya kweli. Toba ya kweli. Hebu tusome vile Matendo 2:37 hadi 39. Toba ya kweli.
Matendo 2:37.